BMG, pamoja daima.
Kwanza nifikishe salamu za upendo za wanamwanza kwenu wana Geita. Kama mnavyojua, Geita ni mtoto wa Mwanza, lakini utakuwa mzazi mchawi ambao unamuona mtoto wako kaoa, umemlipia mahali na amezaa watoto na unashindwa kuja kusalimia watoto waliozaliwa. Kwa sisi tumekuja hapa kama wazazi, lakini haikatazwi na mzazi ambaye si mchawi lazima afurahie maendeleo ya mtoto wake. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunajitayarisha kuanzisha tena uchimbaji mkubwa kwenye mkoa wetu. Ndugu yangu Mheshimiwa Doto anatusaidia sana kuanzisha mgodi mkubwa wa dhahabu pale Nyanzaga Sengerema, na tunategemea baada ya muda si mrefu basi leseni itatoka ili uchimbaji wa juu uanze. Tuna dhahabu vile vile Misungwi, tunaendelea kupambana. Tunazo soko kubwa pale la kimataifa Rock City Mall, tunawakaribisha sana Wanageita, lakini tuwapongeze sana kwa mafanikio makubwa yanayoendelea kufanywa kwenye mkoa wa Geita. Geita ikiendelea na sisi Mwanza tunapata faida kubwa sana. Kwa hiyo wakati wote tunawaombea na kuwatakia kila la heri. Geita oye!
Tunashirikiana wote kwa pamoja kubadilishana uzoefu na wakati huo huo kuweza kuchota kutoka eneo moja kwenda eneo lingine mambo mbalimbali ambayo tunaona ni ya msingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana hiyo tumekuja hapa ili kuonyesha mshikamano wetu na wenzetu wa Geita ambao wanafanya jambo kubwa la kihistoria, lakini wakati huo huo kuja hapa kwa ajili ya kuja kukulaki wewe kiongozi wetu na kupokea na kushiriki, kwa sababu tunajua lolote linalofanyika katika mkoa huu wa Geita, sisi tulioko katika kanda hii tunahusianishwa na maendeleo hayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona kwa macho yetu na tena tumesikia, tumeona jitihada zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye aliwaambia Watanzania wakati amechaguliwa kwamba anataka atutoe kutoka katika uchumi wa chini na atupeleke katika uchumi wa kati, uchumi ambao injini yake kubwa ni viwanda. Kinachowashangaza ulimwengu na dunia kwa ujumla ni kwamba katika kipindi cha muda mfupi sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baba huyu ambaye nyumbani kwake alipozaliwa ni hapa tulipo, na kwa mara nyingine niseme shikamoo Geita kwa kutuletea kiongozi wa sampuli hii ambaye amebeba maono ya kitaifa. Wale wanaopinga na wale ambao wanabeza wanaweza akasema lolote wanalotaka kusema. Swali letu sisi wakuu wa mikoa 12 tukiungana na wananchi wote wa Tanzania ni kwamba na jitihada, je, hamzioni? Mkuu, ukiwekeza kama inavyowekeza hapa, wawekezaji wakija hapa watakupa vitu vinne vikubwa. Watakupa limbikizo la mtaji, watafika watakuletea science na teknolojia ya kisasa, watakusababishia ajira na mwisho watakuongezea mapato ya serikali, inaitwa government revenue. Hayo ndio mambo makubwa ambayo tunaona yanatokea hapa, na leo tunakumbuka historia tuliyofundishwa kwamba watu walitoka kutoka mataifa makubwa makubwa wakagawana bara la Afrika na mali za asili zikachukuliwa zikaenda zikaendeleza maeneo yao na mataifa yao, na sisi tukaachwa hapa tunapiga miaka. Leo anasimama mwanaume katika nchi hii ambaye anajenga juu ya misingi ambayo ilijengwa kutoka wakati wa baba wa taifa mpaka leo. Likabarikiwa tumbo lile lililomzaa baba huyu ambaye ameweka direction, na watu wote sasa wanafika mahali tunaheshimiana. Tunakuja sisi ambao tunafanya kazi hii ndio ambao ni wateule wake sisi, na sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu tunaona fahari kuwa ni wateule wake. Kwake yeye ni sifa kufanya haya anayofanya kiongozi wetu wa kitaifa, lakini sisi kwetu sisi na sisi wakuu wa mikoa ambao tunakuja kwa ajili ya mikoa yetu, ni fahari kubwa sana kuwa na viongozi wa sampuli yenu, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mkuu, nenda katusaidia kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu wake atakuwa Mungu wetu. Mungu wake atakuwa Mungu wa wachimbaji wadogo wadogo. Mungu wake atakuwa Mungu wa wakulima wa Tanzania. Mungu wake ndiye atakayekuwa Mungu wa Tanzania. Mungu huyo ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mpelekee salamu, mwambie tunamheshimu na tunampigia saluti kwa haya mambo makubwa anayofanya. Nchi yetu haiachi tena hapo ikaachwa na mashimo. Leo